Wenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine, mimi ni Tedelo Kalubula, mtu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Wacha nikwambie kitu kimoja, endelea kujisubscribe ama kujiabone kwenye channel yetu. Usisahau pia kulike video zetu au kucomment video zetu. Tunapatikana pia kwenye Facebook. Unaweza kaandika Umbea Kwetu TV kwenye Facebook, utatupata bila shida yote. Hapa tupo maeneo ya Katanga ambapo umetuona ni soko, lakini ndani ya soko Wambea leo tumeamua kutembelea restaurant pia fulani ambayo inapatikana hapa Katanga. Tutakuwa kula story mbili tatu na wenyeji ambao tutawakuta pale ndani ili mradi tuweze kujua nini kinafanyika. Mbea mwenzangu, tunapenda kujua mengi sana. Basi tunaenda kwenye restaurant moja hapo inaitwa ni restaurant ya Dem, ambapo tutaenda kupata mengi zaidi na kujua nini kinachoendelea upande wa restaurant hiyo. Wacha nikwambie restaurant hiyo inaitwa vipi? Restaurant hiyo inaitwa Acheni Ukabila Tujenge Kongo. Acheni Ukabila Tujenge Kongo. Hiyo ni restaurant moja ambayo tutafanya visit kwa siku ya leo ili tuweze kupiga story mbili tatu. Mbea mwenzangu, tunaenda kama hivi. Unaona hapo kwenye kamera si mwingine, muite DG ndo anaimiliki kamera. Kama unavyoniona hapo, naenda zangu hivi. Afu nitakuwa nafika huko ili mradi tuweze kupiga story mbili tatu. Mbea mwenzangu, tunajua tena mambo ya uswazi uswazi bana. Ana mimi nitaenda kula ugali huku msosi nini. Lakini pia usijali sababu ya kama unavyoona hapa tumefika tayari. Lakini pia kama nilivyokuambia naingia ndani hapa niweze kupiga story sababu ni moja ya restaurant ambazo zina jina lake hapa maeneo ya Katanga. Basi huenda hujui, lakini Wambea waga tuna time ya kuja kupekunya pekunya hapa, tunakula zile mbili tatu sosi. Tukasema da, siku ya leo acha tupige story na Kakademu ambaye ni mmiliki wa Acheni Chuki Tujenge Jamhuri yetu ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini jina kama siasa kama nini, lakini mengi tutajua ndani. Bana, odi humu ndani wazee. Bana, tunaweza kuingia humu ndani eh. Ya, tunaingia humu ndani wazee. Hii dude kikaa hivi itapendeza, unaona? Bana, Wambea kama nilivyowaambia niko ndani naona watu wanapiga mamisosi humu wanakula kula. Nikamwambia bana sinakuja kupiga story na watu humu, lakini nitauliza tu swali moja hapa. Ndugu zangu vipi tena? Mpo sawa? Bana, kiongozi hapa ni nani hapa? Kiongozi wa restaurant hii. Tunaomba ruhusa na tunataka kupiga na story na mtu mmoja hapa. Kiongozi nani? Utapendeza mtuoneshe kiongozi bana.
Bon, karibuni sana wandugu.
Yap.
Kiongozi wa hapa jina yake, kiongozi wetu hapa ni huyu.
Ah, kumbe tumefika.
Ndiyo.
Haina shida bana, basi wewe utakuwa unakata kidogo pumzi. Mzee wangu msamani mzee, nataka nipige story na kiongozi pale. Itapendeza niweze kupata nafasi. Hapo sana kabisa. Justin Musang nani? Ndio jina nilisikia.
Musanani.
Musanani ukiwa maarufu kama Dem.
Demu.
Asante sana. Bana, tuzungumzie kwanza hili la restaurant ambayo inachukua jina la Acheni Chuki Tuijenge Kongo, kama sikosei.
Ndiyo, ni acheni ukabila tujenge Kongo.
Acheni Ukabila Tujenge Kongo. Ulifikiria vipi kuipatia restaurant jina hili?
Mimi nilifikiria kusema kama Wakongomani, kama tukila pamoja au kuchangia chakula kila siku kwa pamoja bila kujali lugha, kabila au rangi, nchi yetu inaweza kutembea vizuri.
Kwa hiyo uliona kuna utofauti wowote wa ukabila katika watu ili mradi upatie jina hilo?
Mimi niligundua ukabila ni kidonda kikubwa sana ndani ya nchi yetu ya Kongo na inaomba kufanyiziwa ufumbuzi ili siku moja Wakongomani tuwe mtu mmoja. Ndio maana nilisema restaurant yangu itaitwa Acheni Ukabila Tujenge Kongo, kwa kuwafunza wale wateja wangu wasimubague mtu kwa sababu ya lugha yake au kwa sababu ya rangi au kabila yoyote ile. Tulikuwa na hiyo maana.
Wakati sasa unaweka jina hilo, watu walifikiria nini na walikupatia ushauri gani? Kwa mfano
Tangazaji, maulizo yalikuwa mengi sana, lakini tulipomfasiria kila mmoja wetu kwa sababu gani tumetia hiyo, walituelewa na wengi wakafurahi, na sasa hapa ni kituo kikubwa ya vijana wa Kalemie.
umaarufu wako sasa wa restaurant Acheni Ukabila Tujenge Kongo, umaarufu maana mpaka sisi tunakuja kutembelea hivi ni kusikia zile sikia sikia Dem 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 Katanga dem Katanga. Wewe mwenyewe umaarufu umejijengea vipi sasa?
Umaarufu wangu ni kwamba tunapiga chakula tofauti na watu wengine Kalemie. Sisi tunapiga maharagi ya kukaanga vizuri, tunatia viungo vinavyostahili na kila mtu akionja lazima kesho atakuja tena.
Hamna lolote tofauti na sababu mpaka watu wanaanza kufikiria vibaya. Niseme ukweli, watu wanaanza kufikiria vibaya, wanasema da, oh, demu atakuwa ashagusa sehemu ili maana watu ni pita pita, ameshaingia sehemu.
Ndiyo sehemu tumegusa, tumemwomba Mungu na Mungu ametukubali.
Sehemu umeingia, umemwomba Mungu.
Ndiyo, na Mungu ametukubali.
Lakini kweli ni Mungu?
Kweli kabisa ni Mungu, wala si jambo lolote lile, amna.
Hamna lolote pembeni pembeni. Sasa kwa mfano wenzako walioko pembeni wameshaona style, unakaanga, unaweka mamisosi misosi, haujawahi kumuona mwingine mshindani wako anaiga tabia hiyo?
Wenzangu kweli wengi wamejaribu kupima kupiga hiyo namna tunayoipiga, lakini wengi wameshindwa, sababu sisi tunaoficha tu siri ya viungo tunavyovitumia.
Mnawaficha siri.
Ndiyo.
Wewe viungo vyako unavitoa wapi na wao wanatoa vyao wapi?
Viungo vyangu vingine vinatoka Bukavu, vingine vinatoka Bujumbura, na mara nyingine tunapata viungo kutoka Tanzania. Na viungo vingine tunavipata hapa hapa kwetu Kalemi.
Lakini sote tunatumia soko moja.
Tunatumia soko moja ndio, lakini tunaelewa tofauti.
Bei ya chakula, je, ni wali tu maharagi? Maana nimefika hapa nimeona wali maharagi tu. Kweli nimeona maharagi kwa mbali, lakini mwisho wa kipindi na mimi nitakula ili niweze kutapa vizuri. Najua bei, tungependa tujue bei pia ya vyakula unawekaje.
Bei ya chakula hapa ni bei ya mzuri, bei ambayo inamsaidia hata mwananchi wa maisha ya chini sana afanikiwe naye kutumia msosi. Ni kusema hapa sisi chakula yetu inaanza na 500 francs.
500 ama 500 francs unapata chakula.
Ndiyo, 500 au 500 francs unapata chakula kweli.
Una wafanyakazi wangapi hapa?
Wafanyakazi ni vijana wengi, ni karibuni wa 6 hivi. Tunatumika nao, hamna kijana wa kike hapa, tunatumika na wanaume tu.
Hamna wa kike? Kwa nini? Kwa nini hujapenda kuweka kike?
Tulipoanza mwanzo tulianza na wanawake, lakini tulipoangalia namna ya kuendesha kazi vizuri, na kazi yetu inalomba umaarufu fulani, ni mtu akuwe na uwezo wa kuamka usiku, chakula iwe tayari 5h.
Yes.
Tukakuwa jikuta wanaume wana uzoefu sana kuliko wanawake.
Kukua zile sababu mwanzo ulianza na wanawake.
Mwanzo tulianza na wanawake, ndio wanawake walikuwa kwenye kupika ugali, lakini ule umaarufu wa kupiga ugali ikawa ni kama inatushinda.
Unawashinda.
Wakati tunaendelea na wali na maharagi, tukajikuta wanaume wana uzoefu, sababu sisi hapa kwetu hata ukifika 5h utakuta chakula iko tayari. Sasa wanaume ndio tuliwaona wana hiyo uzoefu.
Lakini mwanzo ulikuwa na wanawake ndio nimeuliza, ukasema ndio. Hakukuwa zile za Viswahili Viswahili kwa wanawake ndio vikao vinawakimbia, sababu mabosi siku hizi ukimwona dada anapika vizuri ushaanza tayari kupiga piga zile miluzi zile.
Unajua mtangazaji, kama ukichanga wanawake unachanga na wanaume Viswahili Viswahili vitakuwa.
Yani huenda miluzi ndio imewakimbiza bana.
Mimi kwa hilo mtangazaji sina uhakika.
Poa sana. Uboreshaji pia, maana una address kubwa hapa Kalemi niseme hivyo. Hata hivyo una jina kubwa. Mabadiliko sasa ya restaurant yetu, unafikiria nini kiongezwe, nini unatamani kiweze kuboresha zaidi?
Hapa tuko nafikiria hili jengo kulibomoa na kulijenga vizuri iwe restaurant ya kijana ya kisasa, kusudi vijana wetu wakitumia chakula wajisikie wako maeneo safi.
Vijana hao unawamiliki vipi wakati wanafika hapa? Sababu kila mtu anatoka familia ambayo wewe huijui, lakini pia anakuja na hali yake ile ambayo wewe kwako imekukera, unakuwa na kwa Kifaransa tunasema kumaîtriser.
Sisi tulipoanza kazi yetu ndio maana tuliandika acheni ukabila tujenge Kongo. Kwa kujifunza hiyo sana imetupa umaarufu na uwezo wa kumumiliki kila mteja na kumuridhisha kwa hali yake.
Poa sana. Bana, lakini pia si unajua mimi ni Mbeya. Mimi ni Sutwa. Kwa hiyo mimi ndo Sutwa wa kwanza Kalemi mzima. Nimekuangalia kwenye miguu nikawa nakupandisha mpaka kwenye kofia. Kuna kitu kimoja kimenigusa hivi. Unajua nini kimenigusa? Nimejaribu kusoma hapa kwenye kofia yako wanaandika FCP. FCP. Nitaka kwanza uniambie maana ya hiyo, kwa sababu mimi ninavyojua ni shirika la vijana au kundi fulani la vijana.
Sasa wewe umeivaa vipi? Je, na wewe unapatikana kwenye kundi hilo au vipi?
Mtangazaji, na kuona we ni kijana wa akili sana. Hii ni FCP. FCP manake Fraternité Congolaise pour la Paix, ni association ASBL. Hii ASBL fondateur wake ni Senateur Kapia Ntumba Augustin, ni mzaliwa wa province ya Haut-Lomami, ndiye ameunda hii association, na mimi ni mwanamemba wa hii association, niko chef d'antenne wa commune Kalemie. Nimeingia hii kikundi kwa sababu gani? Slogan ya hii kikundi iliambatana na slogan ya restaurant yangu, nikaona lazima huyu ni muunge mkono kwenye hii association kusudi tutumike naye. Kwa lipi? Yeye slogan yake inasema FCP, donc Fraternité Congolaise pour la Paix, anataka amani kama mimi. Alafu watu wanajibu kwa slogan yake FCP kimya, FCP kimya, FCP kimya kimya, tujenge Kongo. Nikajikuta mimi niko acheni ukabila tujenge Kongo. Huyu mwana seneta yeye ni kimya kimya tujenge Kongo. Nikaona kwa kuambatana na huyu siku moja tunaweza kuisaidia nchi yetu.
Kwa hiyo na wewe pia uko kwenye ndoto au malengo ya kusema uisaidie nchi ya jamhuri.
Unajua kila kijana mkongomani anaposikia Kongo ni nchi tajiri na anapoona umaskini watu wanaoishi, lazima awe na ndoto ya kugundua siri iliyopo katikati pale.
Ah, da. Bana, mimi nikutakie mambo mazuri na ndoto nzuri, lakini pia nikiuliza ile swali sitakuwa nakosea, sababu ndo mwanzo pia. Kwa mfano mtu akaanza kufikiria tayari, ameanza tayari siasa, ameanza tayari siasa kwa kuwa ameshavaa FCP. Uone hilo pia watu watanukuu.
Kama navaa FCP, mimi siyakuwa mwanasiasa pale, lakini nakuwa mwanamemba wa chama ya tuseme kwa Kiswahili gani? Ni association ASBL, na mie niko membre wa hiyo ASBL.
Mimi nazungumzia watu sasa. Unajua watu wanaweza wakaongea hivyo.
Kama nikivaa hii kweli, watu wengi wananiuliza na kuwafasiria kama hii ni association. Kama ikifika muda tunaingia siasa, tutawatangazia wateja wetu kama tumeingia sasa siasa.
Kwa mfano, tunazungumzia mfano. Tuzungumzie mfano. Umeingia kwenye siasa, mabadiliko yako ya kwanza kufikiria inaweza kawa nini? Kwa vijana.
Kama naingilia kwenye siasa,
Kwa mfano lakini
kwa mfano na kwa mwanasiasa mimi, nawaza vita yangu ya kwanza naweza kuianzisha ni kuipiga vita ukabila.
vita ya ukabila. Poa sana, mimi naona tunaenda ukingoni, lakini pia sio mara ya kwanza na ya mwisho kuja kupiga na wewe story. Mimi nawaahidi wa Mbeya, nikiangalia kamera nitakuwa naendelea kupiga story sana na Justin Musa nani,
Musanani, Justin Musanani.
Musanani Justin. Yeah, nitakuwa napiga naye story mara kwa mara, lakini pia tunaenda tuzungumzie vijana wanaonekana sana, na mimi nikiona bado kijana sana, wanaonekana sana kwenye siasa sasa hivi kugombea nini. Wewe hiyo ndoto haikujii lakini akilini?
Kwa hilo swali bwana mtangazaji, utaniwa razi ni kujibu kwa siku ingine.
Siku nyingine. Poa, tunamalizia. Nina swali langu la mwisho ambalo nilikuwa naliandaa kwako. Ni wateja wako wanakuwa wanachanganikiwa. Sio tu wateja wako, lakini sisi wateja tunakuwa tunachanganikiwa. Kuna demu, kuna mude. Hapo unaweza kunipatia utofauti huu, sababu mude, demu, ni jaribu kwanza kunipatia utofauti hapo.
Ni kweli wateja wetu Kalemie mzima wanakuwa na hii mchanganyiko. Mimi binafsi jina maarufu naitwa Dem, na Mude ni mtu mwingine ambaye ni mdogo yangu, lakini tunatumika sote hapa kwenye restaurant Acheni Ukabila Tujenge Kongo.
Kwa hiyo nyote mko ndani ya restaurant moja au tofauti?
Sote tuko ndani ya restaurant moja.
Sasa watu hizi message sasa sisi tunakuwa tunachanganyikiwa. Demu, mude, ni nyinyi wenyewe mliamua kujipanga hivyo au sababu nikiangalia hapa ni utofauti tu wa majina tu. Yaani umechukua mu ndio kwa umebadilisha huku ikawa mude.
Demu hivyo na hivyo.
Mtangazaji, kwa sababu leo tumekutana, naamini tutazidi kukutana tena, yale usiyoyaelewa utaelewa baadaye.
Poa sana.
Lakini mimi ni Demu, mdogo yangu ni Mude.
Mude.
Na hizo ni jina maarufu.
Poa sana. Mimi najua zote ni jina maarufu. Poa sana, itapendeza sana ukiangalia kamera uweze kuambia wambea wanaokutazama sasa hivi, wateja watakao kutazama sasa hivi, neno lako moja muhimu sana, itapendeza sana.
Neno muhimu ni kuambia vijana, mnapofika hapa kwetu na kula chakula, lakini pia mufikirie hilo andiko letu na mlichunguze sana. Linaitwa Acheni Ukabila Tujenge Kongo. Tunakaribisha vijana wote, kila yule atakuwa na ulizo kuhusu hilo aye atuulize na tutamwelewesha. Lakini pia wasisahau kama ukabila ndani ya nchi yetu kila siku inaleta utata, mara vita ya Waluba Wambote, mara vita sijui ya kabila gani na kabila gani. Na hii shida ni shida ambayo vijana wanastahili kuelimishwa ili siku moja wapate solution kwa hiyo si shida.
Nafikiri umemaliza ya kwako.
Nimemaliza mtangazaji.
Lakini mimi sio ya mara ya mwisho hii. Nitakuja kupiga story na wewe, maana kuna vitu ambavyo ninavitamani nitavijua, lakini nitakuja kupiga story mara ya pili tena.
Mtangazaji, karibu sana.
Wacha nikushukuru.
Asante mtangazaji.
Mumbea mwenzangu nilikuwa na bosi wa Acha Chuki Tuijenge Kongo, Demu ambaye nilikuwa naye hapa. Mimi ni Tedelo Kalubula, mtu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Ukipenda kutufuata, tafuta pia kwenye Facebook, andika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata. Ingia kwenye YouTube, andika Umbea Kwetu TV utakuwa unatupata. Lakini usisahau kujiabone ama kujisubscribe katika lugha la Kiingereza. Pia kushare video yetu itakuwa inapendeza sana. Wacha nikwambie, nataka kutumia chakula sasa niweze kujua kweli haya michanganyo changanyo yanayotoka Dar es Salaam sijui Kigoma, je, ni kweli matamu? Basi mbea mwenzangu, ukiona ukimya elewa kwamba naanza kutumia tayari maharage hapa. Chao.